Salimna. Allah katika majina yake 99, jina la 15 anaitwa Salam. Ya Salam, ya Salam, ya Salam salimna. Maneno haya alikuwa anapenda sana kuyatumia Nabiullahu Ayubu alayhi salatu wassalam. Mani huwa Ayubu? Ayubu ni mtu wa aina gani? Ayubu ni nani? Lazima akili yako na akili zangu zitutume kuwa kulikuwa kuna mtu anaitwa Ayubu. Tuseme la ilaha illa Allah. Ayubu Allah alimpa mitihani. Allah alimpa mitihani Mtume Ayubu. Ilifikia mahala Ayubu mwili wake ukawa unaoza, akawa anaoza yale mfano wa maradhi ya mtu aliyopata maradhi ya kansa. Ayubu akaoza katika mwili wake. Ayubu kuanzia katika miguu mpaka katika macho yake yakaoza, akawa mwili wake unatoka na mafunza, akawa anatoa harufu. Akaletewa habari na wanakijiji, wakamtuma mke wake Ayubu kuwa kamwondoe mume wako, kama mjamuondoa, kama hukumuondoa mume wako, tutawatafuta mbwa wa mwitu, mbwa wakali waje wamle Nabiullahu Ayubu alayhi salatu wassalam. Tuseme la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ayubu akamwomba Allah. Ayubu akanyanyua mikono kumwomba la ilaha illa Allah, akamwambia ya salam, Allah, salamu ya salamu ulosalimika, Allah, Allah ambaye unaweza kutoa roho ya viumbe wako, Allah, Allah mwenye mamlaka, Allah ambaye wewe roho zetu zimo mikononi mwako, ewe Allah, Allah mwenye uwezo, uwezo ambao haukuwezi Allah, Allah ulioumba uwepo na wewe ulikuwepo kabla ya kuwepo. Ya salam salimna, ewe Allah mwenye kunusuru watu, ewe Allah, hebu nitoe katika dhiki, katika hali ya namna hii ambayo leo watu wanapata kunidhulumu katika mitihani ambayo umenipa wewe, la ilaha illa Allah. Ya salam salimna, ya salam salimna, ya salam salimna. Ni miongoni mwa adhkari tuwe tunazifanza sana, semeni insha Allah. Ya salam salimna, e Allah nitoe katika mabalaa, e Allah nitoe katika mabalaa. Ma asabati min musiba, hamtopatwa na jambo la aina yoyote ile, ila tayari Allah akashaandika hayo ya kupateni. Asema hapa Maalim Sheikh Salim kijana wangu, kasema watu wasikate tamaa, watu wasipate kudiscourage, watu wasipate sasa kusema mimi mpaka lini leo. Kila siku mimi nimekuwa mwenye kuwa katika dua. Sema la ilaha illa Allah. Na wewe kama unakuja katika dua kwa sababu ya matatizo yako tu, wallahi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapata hasara. Kwa laiti wewe ungelikuwa si mwenye matatizo usingelikuja hapa. Kuja katika dua kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tenga muda kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Yani licha ya hapa watu wengi, mimi na matumaini tunakuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hakuna mtu ambaye ana shida. Sisi tuna shida, kuna mengi tunahitajia kwa la ilaha illa Allah. Allah atayafanya yale ambayo tunayahitajia yaende kuwa mepesi, useme insha Allah. Tuwe na matumaini katika nafsi zetu kuwa one day yes Allah atakuja kutufanyia yale yaliyokuwa mazito kuwa mepesi, sema insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutupa nusura kama alivyofariji mitume wake, semeni insha Allah. Ikiwa Allah aliweza kumtoa Nabiullah Yunus katika tumbo la samaki, Allah ashindi kukupa pesa wewe, semeni insha Allah. Ikiwa Allah amempa baba yetu Ibrahim mtoto aliyakuwa Ibrahim tayari ashakuwa mzee. Wewe una miaka 25, una miaka 30, una miaka 40 hujapata mtoto, bado unaendelea kuumia wewe, bado sasa mimi nimechoka. Usichoke. Allahu Akbar. Allah anaweza. Allah anaweza. Ndio maana katika kisa kimoja mama mmoja alienda kufanyiwa zina, akaenda kuziniwa baada ya mume wake kuondoka. Baada ya mume wake kuondoka akaenda kuziniwa. Baada ya kuziniwa, siku hiyo hiyo alipoziniwa akapata ujauzito. Nazungumza na wewe ambaye tayari unakata tamaa, wewe ambaye dua zinafanywa unasema Kijana hajavaa kanzu anakufanyia dua, kweli dua shoga yangu litakubalika. Allahu akbar. Nataka nikutoe wasiwasi. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema Allahu la yanzur. Allah subhanahu wa ta'ala la yanzur absari. Allah yeye hatizami sura zenu. Allah hatizami leti. Allah subhanahu wa subhana angelikuwa anatizama uzuri, Firauni angelikuwa peponi. Firauni alikuwa handsome boy. Firauni alikuwa mweupe sana, lakini Allah anasema tayari ndani ya Qur'an, Allah hatizami sura zenu wala Allah hatizami makabila yenu. Wewe labda Mchaga, Mdengereko, Mzalamu, Muha, Mdengereko, Makonde, sema la ilaha illallah, Muhaya, Mnyamwezi. Allah tizami, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuwatizama nini? Allahu anatizama katika yale yaliyokuwa katika mioyo yetu. Ndio maana wazungu wanasema don't judge a book without cover. Wanasema Waswahili, utakapomchunguza sana bata huwezi kumla. Lakini Allah kasema wala tuzakii. Allah subhanahu wa ta'ala angalii majumba yenu bwana. Allah tizami majumba, Allah anatizama ile takwa, ule ucha Mungu. Ndio maana siku moja Mtume Allah akasimama akawaambia masahaba zake, huku akipiga kifu mkono wake wa kulia, haya haya ya aina fi yadul yamini, mkono wake wa kulia akipiga katika upande wake wa kulia, anasema atakwa ahuna atakwa. Hey mama, baba, ucha Mungu uko hapa bwana. Ucha Mungu, ucha Mungu haupo katika makanzu. Ucha Mungu haupo katika haya makanzu. Kuna sehemu wanachezea miziki, wanakata viduku na makanzu na watu na majuba msikibwa na watu wameiba, tena wanaiba biskuti supermarket na juba lake, amekamatwa, kamera zimemnasa. Niliwahi kushuhudia pale katika ardhi ya Zanzibar, mama mmoja na juba lake kokoloko pepelo pepelo kwa siku ya Idi ile anakwenda kuchagua nguo, akaenda pale. Najua sasa hivi kuna udigitali, wanaweka kamera kila pembe, basi anakwenda na juba lake pu pu pu, basi anakuwa anachukua nguo hii nzuri, viatu anaweka katika juba. Inna lillahi. Sasa imani wewe kama ulikuwa juu imani ni hapa imani. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa ukiwaendea wao wanakuwa wakisema, mwanangu umefanikiwa, ondoka, kweli umefanikiwa. Watu wengi wanafanya dua bila ile takwa ile. Ipo siku Allah akiniafikisha nitakuja kusema takwa ni nini. Takwa ucha Mungu. Ucha Mungu hapo katika kuswali. Ndio maana kuna shekhe mmoja aliwahi kusema kwa watu wataingia peponi kwa kuswali swali, kwa kuswali, na hakuna pepo ya kuswali swali, pepo ya kuswali. Maana kuna watu wengine wanaelewa vibaya. Wale Firdaus ushasema kwanza leo usiswali, elewa vizuri. Allah anasema fawailul lilmusalli, ole wao wenye kuswali swali. Vipi wewe? Maana yake wewe unaswali mwanga mkubwa. Kuna watu wanaswali swala tano swala, lakini usiku anayuva kuwapaka pilau pilau, swala kubwa wanaswali. Watu wanaswali swala tano, hamsa salawat, wanatembea na hirizi mpaka hirizi zinakohoa. Watu wanaswali swala tano, wamechanjwa mpaka katika mauoho. Swala tano wamezifanya swala kuwa ndio mwamvuli wa kuyafunika yale mabaya yao. Wanaswali majuba makubwa, majuba lakini hamna kitu. Imani bwana iko hapa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasije kujiona kuona na wao ni bora zaidi. Mimi bwana Mzalamu bwana, Mzalamu bwana wewe, Wazalamu wazuri bwana. Inna lillahi. Uzuri haumpeleki mtu peponi. Weupe na weusi haumpeleki mtu wapi? Takwa, ucha Mungu. Ndio maana Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum. He jamaa, mcheni Allah ukweli wa kumcha, Wala na isije kutokea nyie mnamcha Allah mkaishia tu kumcha Allah, bali nyie mumche Allah na msiishie kumcha Allah mpaka mnakufa nyie ni Uislamu. Maana yake unakufa unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah tujalie, semeni amin. Tena amin. Huo ndio ucha Mungu. Allah anatukataza tusikate tamaa na rehema zake. Yule mama baada ya kuziniwa akasema, mume wangu akija kitakuwa kituko kikubwa sana, mume wangu atanielewa vibaya. Wallahi wa billahi, mama yule akaenda kutoa ile mimba, maana yake akamuua yule mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio maana Mtume katika maneno yake ya kihikma, Mtume wa Allah, hebu nazime masikio yako usikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hizi sauti mbona mnazibania katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi sijasikia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mambo si hayo bwana. Basi Mtume wa Allah, Mtume ambaye wama ayantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Mtume azungumzi kwa matamanio yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema nataka nizungumze na nyie mnaokuja katika madua. Semeni inshallah. Tena inshallah. Wallahi wa billahi, nyie mnaokuja katika dua, kwanza kabisa mnatafuta vita na wachawi. Nielewe vizuri, narudia. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Au sijaeleweka, narejea. Nyie ambao mnakuja katika madua mnatafuta vita na wachawi. Yaani wachawi wanawamind kinoma noma. Lakini licha ya hapo, nyie mnaokuja katika madua mnamkasirisha sana Ibilisi laanatullah. Yaani shetani hapa anaumia, licha ya kuumia Mtume anasema mpaka ushuzi unamtoka. Jambo dogo hili. Wallahi kuja, wallahi kama mlikuwa mjui, wallahi kuna juzi wakati ninatoka Kongowe nikapita mahala, mama mmoja akaniita akasema, Bali Firdausi, mimi ninatamani sana kuja katika dua, natamani sana kuja katika Elewa vizuri, yaani wewe unakuja katika dua ukajikuta wewe umefika katika Firdausi Dua Center, katika viwanja vya hapa, lazima ujishaue shaue kidogo, yani seme alhamdulillah ya Rabbi, seme la ilaha illa Allah.
dua.
Anasema Maalim Firdausi, wallahi nikitiania ya kuja katika dua, ya kuja katika sema Sheikh Firdausi, hata sitambui usingizi wapi unapotoka.
dua,
Mashetani ni maadui waliokuwa wakubwa. Nyie wenyewe ni mashahidi. Kuna watu wanapokuja wanafika hapa, mimi huwa nawaona, jana anapofika hapa anajibwaga kama vile mteja kachoka. Hiyo hali sio ya kawaida mama yangu. Na kuna watu wapo hapa hawakuanza kusimamishana, wapo watu hapa dua zinasomwa wanasinzia kama mateja. Uongo kweli? Wanakuta mili yao inakuwa ni mizito. Mashetani, ashetani yaalam kamithlu anta taalam, shetani anaelewa tena kuzidi wewe. Shetani anaelewa vizuri. Shetani anajua kuwa wewe unapokuja katika mji umefanikiwa. Una